Klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika kufuatia vurugu zilizotokea wakati wa mchezo wa Kombe la Shirikisho dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15, 2025. Kwa mujibu wa uamuzi huo, Simba imefungiwa kucheza mechi mbili bila mashabiki, lakini adhabu hiyo imepunguzwa hadi mechi moja. Aidha, klabu hiyo imetozwa faini ya dola za Marekani 40,000 katika taarifa yake kwa umma. Simba imetangaza kuwa taratibu za kushughulikia uamuzi huo zinaendelea huku ikisitisha mauzo ya tiketi kwa mchezo dhidi ya CS Constantine. Kwa mashabiki ambao tayari wamenunua tiketi, tiketi hizo zitaheshimiwa katika mchezo wa robo fainali unaofuata. Klabu ya Simba imeahidi kuendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria za usalama katika michezo yote itakayohusisha klabu hiyo. Taarifa hiyo imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo leo Januari 14, 2025, ikilenga kuonyesha msimamo wa Simba katika kulinda heshima ya michezo na kufuata maadili ya soka barani Afrika.